Na hii hapa ni Entertainment Updates za Dream TV. Mimi naitwa Manoni, karibu tuweze kujumuika pamoja, lakini big deal ni yale maswali ya watu wengi, maswali ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanajiuliza kwamba oya, kwa nini mshikaji alitoa machozi? Kwa nini meneja Raymond Maziku, Swagdaddy, Young Ray aliweza kutoa machozi kwenye event ya msanii wake ambaye ni Juma JUX, wakati Jux akiwa anaoa bana. Swagdaddy Young Ray alitoa machozi, yani alikuwa analia bana, watu wakawa wanajiuliza oya, inakuwaje mshikaji anaoa afu meneja anatoa machozi, nini kinaendelea behind the scene? Watu wakataka kujua chini ya carpet kuna vitu gani ambavyo vilimfanya Raymond aweze kutoa machozi. So hii ni Dream TV na imekuletea majibu kamili kuhusiana na kile ambacho pengine na wao walikuwa ni moja kati ya wale ambao wanajiuliza kwenye hiki ambacho kimetokea kwenye harusi ya Jux, meneja kutoa machozi. Sasa Young Ray ameweka clear hili jambo, na of course kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza Young Ray ni kwamba kilio chake kilikuwa cha mengi. Sasa ni mengi yapi hayo? Naomba nikusogezee hiki na nukuu ambacho amekizungumza Young Ray ama Raymond Maziku ya kwamba kilio kilikuwa cha mengi kwa kweli. Anasema ndugu zangu, kweli nimezeeka, nioe sasa eti. Anasema nioe sasa eti nimefikia stage kwenye event ya Juma, nilikuwa kama baba mdogo wake Juma. Niende kupiga picha na JPS, lakini pia akaendelea kuandika kwamba sasa mimi wa kumpita umri Juma kweli mimi emu niacheni kidogo. Na kaendelea kuandika hivi, nipeni mke mnipumzishe, maana Lagos nitafika nikiwa nimechoka sana. Huu ni ujumbe wa Young Ray. Of course alikuwa anajaribu kuweka clear kuhusiana na kile ambacho watu wengi walikuwa wakikiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini mshikaji, kwa nini boss manager alitoa machozi kwenye harusi ya kijana wake wakati anaoa na vitu kama hivi hapo. So Young Ray ameweka clear, Raymond Maziku ameweka clear. Huyu ni meneja wa Juma JUX ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria harusi ya msanii wake ambaye ni Juma JUX, na of course yale maswali ambayo watu wengi walikuwepo nayo kwamba kilio chake kilikuwa kikitokana na nini, ameweza kuclear kupitia Insta story yake. Hii ni Dream TV, bado tunaendelea kusogezea matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea kwenye kodi ya +255, lakini big deal ni wewe kuendelea kuwa karibu yetu zaidi na kuzipata story mbalimbali ambazo tuendelea kuzisogeza hapa Dream TV. Sasa nje na ile tukio bana la Young Ray, moja kati ya watu ambao wamesifiwa sana kwenye ndoa zao ni pamoja na Jux. Of course hadi viongozi wa dini pia hii nimeiona wameweza kuizungumzia na kumtaka Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kujifunza kwa Juma JUX, kwa sababu Jux ni Muislam na mke wake ambaye huyu ni Mnigeria, yeye alikuwa ni Mkristo, lakini aliweza kumbadilisha dini na at the end of the day wakaweza kufunga ndoa ya pamoja. Nini maoni yako kuhusiana na haya kwenye kodi ya +255? Drop hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni. Mimi naitwa Manoni, until next time, lakini usisahau kusubscribe na kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, X pamoja na TikTok ni @DreamTV. Ciao.